Message, ujumbe ambaye ni rahisi hata kwa mtoto mdogo kuelewa. Na ujumbe huu nimeupatia mada unasema kufanya mambo kwa njia ya Mungu. Kufanya mambo kwa njia ya nani? Ya Mungu. Hayo ndio tutatafakari kwa muda mfupi. Hebu na tuombe. Ee Baba Mungu wetu uliyetuumba, tunalisifu jina lako Sabato ya leo kwa sababu unatupenda. Asante kwa uhai, asante kwa mibaraka tele ambayo umetupa kama watoto wako. Asante kwa wokovu ambao tunaupata ndani ya Yesu Kristo. Na Sabato ya leo tunajinyenyekeza miguuni pako ili uweze kuzungumza nasi kama jinsi ulivyomzungumzia Maria Magdalena. Asante kwa sababu lengo lako kila Sabato ni kubariki watoto wako na ujumbe ambao utawapatia uzima wa milele. Na Sabato ya leo sio Sabato nyingine ambayo ni tofauti na yale mengine. Ni Sabato ambaye kusudi lako ni kubariki kila mmoja wetu, haswa mahitaji ambayo tumekuja nazo katika hekalu lako. Tunajua na tunaamini ya kwamba Mungu tayari uko na majibu kwa watoto wako. Asante kwa sababu unatupenda. Mimi nikipaza sauti tu, ninaomba Mungu kwamba kwa unyenyekevu wote uweze kuzungumza na watoto wako. Hebu maneno yasitoke kinywani mwangu ambayo hayatakuletea utukufu. Ninaomba Roho wako aweze kuniongoza, na zaidi Roho huyo aweze kuongoza watumishi wako na watoto wako wote, ili ukweli uweze kuingia mioyo yetu, ilete mibaraka na izae matunda mema. Nimeomba katika jina la Yesu mwombezi wetu. Amina. Msomaji, nimesikia kuna wasomaji wazuri sana. Nashukuru kwa Kiswahili sanifu ambaye iko karibu na Tanzania hapa. Nafurahishwa sana nikisikia mwalimu Msoba mchungaji akizungumza, moyo wangu unatulia. Nilipokuwa nikisikia pastor akizungumza, ninafurahishwa sana na jinsi watu wa Mungu wanazungumza hapa wakifurahi. Pastor Keraka na Pastor, I am so happy. I love using Swahili though I'm not perfect in Swahili. But I love it. Kwa hivyo siku ya leo Mungu amenipa nafasi hiyo na natumai kuna wenyeji. Hebu nione nani atakuwa mhubiri mwenzangu hapa. Msomaji. Ni mwenye ako na hey, nataka ukamate na ujasiri. Ni kama hauna uhakika. Ni wewe, si ndio?
Na mtu wa Hosea.
Unaitwaje mtumishi wa Mungu? Hosea, asante sana Hosea. Nataka unisomee fungu ambalo hata nataka iwe fungu la kukariri. Sio fungu letu kuu, lakini ni kati ya mafungu ambayo tunatazamia siku ya leo. Mathayo 6 fungu la 33. Hebu nisikie kanisa likisema kwa kukariri. Waadventista wa Sabato. Mathayo 6:13 inasemaje? Bali utafuteni nini?
Mtafuteni kwanza ufalme wake.
Kwanza ufalme wake na haki yake, alafu nini itafanyika? Hayo mengine yote mtafanya nini? Mtazidishiwa. Watu wa Mungu, Mungu ametupa amri. Amri hiyo inasemaje? Tafuteni kwanza ufalme wake. Mungu ametupa amri ya kumweka mbele wakati wote. Mungu ametupa amri ya kuweza kumtanguliza kwa mambo yetu yote. Na fungu letu kuu ambayo nilichagua tusome linaeleza hiyo kwa undani. Ukisoma katika kitabu cha Methali 3 fungu la 5, tulisoma, mtumishi wa Mungu Pastor Keraka alisoma. Ilisemaje? Weka.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Aha. Amina. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usifanye nini? Usifanye nini?
Usizitegemee akili zako mwenyewe.
Usizitegemee akili zako mwenyewe. Hebu niulize, najua ni vizuri unaposoma Biblia unajaribu kuwaza kile Mungu anachokuambia wewe mwenyewe. Mungu anaposema usizitegemee akili zako mwenyewe, je, amesema usitumie akili yako? Ha? Mungu amesema nini? Usitegemee. Hajasema usitumie, kwa sababu Mungu alitupa akili ya kuweza kuwaza na kuzungumza pamoja naye.
Sisi ni tofauti na wanyama. Tunaweza kuhusiana na Mungu, muumba wa mbingu na nchi. Mungu anasema usizitegemee akili yako mwenyewe. Kuna mwimbaji anasema kwa Kiingereza, stand up, stand up for Jesus, stand in his strength alone. The arm of flesh will fail you, ye dare not trust your own. Huo wimbo sijui kama iko kwa nyimbo za Kristo, ndio maana nimeimba kwa Kiingereza. Anasema simama, simama katika nguvu za nani peke yake? Za Mungu. Mkono wako wa kibinadamu itafanya nini, watu wa Mungu? Itakuangusha. The arm of flesh will fail you. Ndio maana mtumishi wa Mungu anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote. Na fungu la tano, fungu la sita unasemaje?
Katika njia zako zote mkiri yeye.
Katika njia zako ngapi, watu wa Mungu?
Zote.
Katika njia zako ngapi? Zote. Mkiri nani?
Mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako.
Alafu nani atayanyoosha? Mungu atayanyoosha mapito yako. Mungu anatupa amri kwamba katika njia zako zote wewe mkiri Mungu. Na hebu niwaambie watu wa Mungu, kama wewe ni unapenda kusoma neno hili Biblia, utagundua mahali popote Mungu ametoa amri, amri hiyo haiji bila ahadi. Mumenipata watumishi wa Mungu? Amri hiyo haiji bila nini? Haya, hebu tazama, Mungu ametupa amri, katika njia zako zote mkiri nani? Yeye. Ahadi ni ipi? Naye atafanya nini? Atayanyoosha mapito yako katika njia zako zote, iwe ni njia yako ya kifedha, mkiri nani? Iwe njia yako ya kifamilia, ha? Unapowakuza watoto wako, mkiri nani? Iwe ni biashara, mkiri nani? Iwe ni masomo, mkiri nani? Iwe ni uchumba, unatafuta mchumba, mkiri nani? Kuna mahali popote Mungu ametuachia tuweze kufanya bila yeye? Hebu niwaulize, je, kuna mahali inafaa tumwekee Mungu mipaka, tumwambie hapa hapa, sasa hii ni territory yangu hii, wewe fanya mengine, hiyo ingine nimekuachia, lakini ikifika hapa ni mimi na mke wangu na watoto wangu. Mungu anatuambia tukimkiri kwa njia zetu zote, kwa hakika atayanyosha mapito yetu. Na ikiwa kuna mahali Mungu amenyoosha, hata mapepo yaje kiasi gani, watu wa Mungu, bado njia itapatikana. Nilitarajia amina zaidi ya hiyo. Mahali Mungu amenyoosha njia, alipotufungulia field hii ambayo iko na makanisa mengi, ha? Akatufungulia kanisa hili la Mabera Central. Nimesikia ilifunguliwa mwaka wa 2014, si ndio? Na akaanzisha miradi mbalimbali. Ona, mlianza na kanisa hilo, wakati huo mkaona hii inatutosha kabisa. Hai, Mungu ametubariki, tuko na kanisa nzuri, hata tumeipiga rangi iko mzuri kabisa, mpaka tumeweka toilet za kisasa pale. Ha? Kidogo kidogo, kumbe hamkutambua kwamba mahali Mungu amenyoosha mapito, mawazo yake yanazidi mawazo yetu kama binadamu. Mlipoanza kujenga kanisa hilo, ni nani binadamu hapa alikuwa na wazo kwamba kuna kanisa lingine hapa ambaye Mungu anahitaji kuanzisha hapa? Ni nani? Hebu nione kwa mikono. Wakati huo ni nani? Hamna. Hayo ndio mapito ambayo Mungu ananyoosha. Watu wa Mungu wakijitoa, wanaanza tu mdogo mdogo, pole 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 pole, wakimtegemea na kumtii Mungu kwa uaminifu, Mungu anaendelea kupanua. Hebu niwaambie watumishi wa Mungu, ninayo imani ndani ya moyo wangu, na ninasema hii kwa njia ya unyenyekevu sana, kama binadamu mwenzenu, mwenye dhambi mwenzenu. Nina imani ndani ya moyo wangu kwamba kabla ya Yesu kurudi hivi karibuni, kanisa hili litakuwa limekamilika kabisa na limejaa mpaka mkafungua makanisa mengine. Haitawatosha kanisa hili, ile mlidhani itawatosha, na sasa hivi haiwatoshi.
Hili pia mnalijenga saa hizi, msichelewe, tuimalize ili tuende tufungue makanisa mengine. Mnadhania tunafaa kujenga hili miaka ngapi? Mumejipea miaka ngapi ya kumaliza kanisa? How many years ya kwenda kabisa kuendelea kujenga tu, kuendelea kufanya kukusanya sadaka na kuendelea kujenga, kuendelea ikue 2030 inafika bado tunaendelea kujenga. Hebu nione kiongozi wa ujengo. Nataka nijue tu miradi, mipango yenye ako nayo. Mumejipa miaka kama ngapi hivi? Kiongozi yuko wapi? 10. Yuko wapi? Sijui kama ndani ya mawazo yako kuna miaka 10, miaka 5. Hiyo yote nimetaja ni chache. 20. Hiyo ni mingi zaidi. Akitujalia inafaa tumalize hata ikiwezekana mwaka unaokuja. Kwa neema yake, unajua hakuna Mungu kitu ambacho kinamzuia Mungu kumwaga mibaraka hiyo. Asante mtumishi wa Mungu. Jina lako ni nani mzee? Daniel Marwa ni rafiki yangu kuanzia siku ya leo, huyo mzee. Tutatembea pamoja, atakuwa ananipa habari nijue kama kwa hakika mlimaanisha. Nitapiga simu end of the year nisikie kama kazi ya Mungu imefika wapi. Next year nitapiga bado nisikie. Alafu nitapiga tena tuwe Mungu akitupa uhai, nitapiga 2026, 2027. Niendelee kusikia watu wa Mungu bado wanang'ang'ana tu. Bado leo wanachangia ya tiles. Watumishi wa Mungu, mahali Mungu amenyoosha mapito, hata mapepo yaje kwa design gani yanashindwa kwa jina la Yesu. Ikiwa watumishi wa Mungu watakuwa waaminifu, Mungu anafungua njia, ananyoosha mapito. Na hebu niwaambie watu wa Mungu, ahadi za Mungu hazina uongo. God cannot lie. Wacha niseme kwa Kiingereza kidogo. Every promise of God is anchored on tempered steel. It cannot be broken. Ahadi zote za Mungu zina uzito na hey, sijui niweke vipi kwa Kiswahili. Haziwezi kuvunjika. Ikiwa kuna chochote Mungu amesema kwa neno lake hili, ni lazima litatimia. Hebu tusome mafungu machache hapo. Msomaji, turudi hapo tu kwa Mathayo 6. Ningependa tusome fungu la 25. Mathayo 6 fungu la 25.
Neno la Baba linasema, kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini,
Inasemaje? Endelea. Aha.
wala miili yenu, mvae nini.
Aha.
Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi?
Simamia hapo mtumishi wa Mungu. Haya, Yesu anazungumzia watu ambao walikuwa na mahitaji mengi sana kama wewe na mimi. Walikuwa ni binadamu hao Yesu anazungumzia. Akawaambia musisumbukie sana mahitaji yenu, na akataja mahitaji ambaye ni mahitaji ya kimsingi. Hakutaja mahitaji ambaye ni ya nyanja za juu. Alitaja tu mahitaji ya kimsingi. Wasomi tunahitaji basic needs. Alisema musisumbukie, mtafanya nini? Mtakula nini? Mtavaa nini? Msisumbukie hayo. Hebu tafakari jambo hilo Yesu anasema. Yesu anasema usisumbuke utakula nini. Unajua jambo hilo linakaa ambalo ni kitu huwezi elewa. Ninawezaje kuambiwa nisisumbukie kila watoto wangu watakula? Nisisumbukie kile familia yangu itakula. Ha? Alafu Yesu anasema hivi, hebu soma fungu la 31. Anasema nini?
6:31.
Aha.
Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini?
Aha. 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 Aha.
Mwisho wa 31.
Endelea 32.
32 nasema, kwa maana haya yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba na
Kwa maana haya yote msikie. Hebu simama hapo kwanza. Yesu anasema haya yote, chakula, vinywaji, mavazi, mataifa wanafanya nini?
wanayatafuta.
Wanayatafuta. Hapa nataka tuweke laini nzuri inayotofautisha hili kundi linaloitwa mataifa na kundi linaloitwa kanisa la Mungu wateule.
Nataka niweke tofauti bila aibu yoyote, watu wa Mungu. Na Yesu mwenyewe aliweka mpaka huo. Akasema fungu la 32 kwamba haya yote mataifa yanatafuta. Watu wa mataifa wanayatafuta. Kiingereza inasema for the Gentiles seek after this. Hebu niulize swali ambayo ni ya kawaida, unijibu bila uoga tu. Je, sisi kama watumishi wa Mungu, wateule wa kanisa la Masalio, wa Kristo, je, huwa tunatafuta haya mambo? Hebu mnijibu, sitaki tukose kumuelewa Yesu. Sisi tunatafuta, lakini yeye anasema haya yote mataifa yanayatafuta. Lakini tujiulize swali hii, kwa njia gani? Ehe, endelea.
Kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote.
Anafahamu haya, bali
Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, Na hayo yote mtazidishiwa.
na haki yake. Watu wa Mungu, wakati mataifa wanapotafuta mambo haya ya kimsingi, chakula, mavazi, wanayatafuta kwa kuyaweka kipaumbele. Sijui kama mnaelewa hapo. Yesu anasema mataifa wanayasumbukia haya mambo, lakini kwa njia gani? Wameiweka kipaumbele. Lakini kwako wewe ambaye ni mtoto wa Mungu, kwako wewe ambaye ni Mkristo na muamini Yesu, ambaye amesema hapo, Baba Mungu anajua mnahitaji hizi vitu. Amesema bali ninyi tafuteni nini? Ufalme wa Mungu kwanza. Kwa hivyo Yesu anasema mataifa wakitafuta chakula, wewe tafuta ufalme. Unaelewa hiyo? Mataifa wakitafuta kazi, wewe tafuta ufalme. Hiyo ni amri. Ahadi ni ipi? Hiyo ni amri. Mungu anasema watu wakienda kutafuta ile ingine kwa kuweka kipaumbele. Kipaumbele inamaanisha nini? Mungu ni namba 2. Mungu anafuata chakula kwanza, Mungu wa pili. Masomo kwanza, Mungu wa pili. Kazi kwanza, Mungu wa pili. Mataifa wanafanya hivyo. Lakini watu wa Mungu, Mungu anasema, Yesu anasema ni reverse. Mungu kwanza, chakula inafuata. Hiyo iko na ukali sana. Mungu kwanza, kazi inafuata. Mungu kwanza, mshahara itafuata. Alafu Yesu anasema kwa maana Mungu anajua kwamba haya yote mnayahitaji na kile atafanya atawaongezea. Hebu niwaambie jinsi ninaelewa fungu hili. Yesu naamini alimaanisha kwa watumishi wake na watoto wake ambao wameamua kumwamini, wamechagua kumwamini, kuweka kazi yake kwanza, kuweka heshima yake na utakatifu wake na utukufu wake kwanza. Haya mengine yote hata wakati mwingine atakuzidishia bila wewe kutafuta. Mmenielewa hapo? Mimi nina ushuhuda na najua hata nyinyi wote mkipata nafasi mtatoa ushuhuda. Wakati hata hukutarajia mibaraka fulani ije, lakini ilikuja. Kwa nini? Ukitafakari vizuri utajua ni kwa sababu ya Mungu. Ulimweka Mungu kwanza, na yale mengine akayaleta yanakutafuta tu. Wanabiashara mko hapa, tumesikia kuna mkutano mkubwa sana mtumishi wa Mungu ameita. Hebu nione kama wewe ni mwanabiashara wa njia yote ile, mwanabiashara, hebu nione. You are a businessman or a business lady. Inua mkono juu. Wengine hawajielewi. Hebu. Unajua kuna wakati mwingine Mungu mwenyewe anakuletea kitu inaitwa, umesikia kwa serikali wanaita nini? Tenda. Anakuletea, anakunusisha kwa mapua hivi. Mpaka unafikiria unasema, na kweli kwa wale makampuni zingine zote, wafanyabiashara wote, Mungu alionaje ama ilionekanaje mpaka mimi ndio nikapata hii tenda? Kumbe hujui. Wakati unakuja kanisani mapema kujitoa na kuleta familia yako, Mungu anaangalia, anaweka tiki mbinguni, anasema sawa, umekuja namba 1 hapa, hata mimi nakuweka namba 1 kule. Umeamua ukasema, Mungu, si umesema nitoe zaka na sadaka. Hata baada ya kutoa zaka ninagundua nimebaki na shilingi 3,000 peke yake, haina shida, wewe utajua vile ya kunisort. Mungu anaangalia kule juu, anaweka tick.
Alafu Jumatatu inakuja ama Jumapili ama Ijumaa ama siku yoyote ile, unagundua ile Mungu amekuwahi ni zaidi ya ile hata ulikuwa umetoa zaka kwanza. Watu wa Mungu, hebu nitoe ushuhuda wangu kwa sababu sipendi kuongea vitu ya uongo. Kuna wakati mimi mwenyewe, na nitasema hii mkitaka kunaona mzee ana record, hamna shida, ni ukweli anyway. Kuna wakati mimi nilikuwa nimezidiwa na kitu inaitwa madeni. Ili nipate nguvu ya kuzungumza, hebu nione wale ambao wako na madeni hapa. Sio mimi peke yangu, najua na ninawazungumza kwa niaba yenu tu. Iwe ni deni la kiupuzi ama ni deni halali, ile yenye umechukua ili ujenge nyumba ya kukodisha, hamna shida, hiyo ni deni bado. Na unajua kuna deni za upuzi, zingine za simu. Unachukua deni kununua mandazi ama unachukua deni kununua simu, ati umeona jirani yako na simu sijui Tecno gani, unasema wa silali hata mimi mpaka nirejeshe simu Tecno Phantom sijui what, iPhone sijui nini. Umeona mtu naye tu, si ati hiyo simu itakupatia Google zaidi ya hii ingine, lakini kwa sababu ya tamaa unaenda unachukua deni ya kiupuzi unaingia. Na sisi wote ni wenye dhambi, tumeingia kwa deni za kiupuzi. Nilikuwa kwa deni ya upuzi hata mimi, siwezi kuwadanganya. Nilipoanza tu kazi, nilipomaliza university, nikaingia na mawazo ya kiupuzi, nikaanza kutazama marafiki zangu. Huyo tuligraduate na yeye tayari ameshaanza kuendesha gari, na penduka pandu, na ule pia si tulikuwa na yeye fourth year, anaendesha pia gari na huku hata ule wa Mombasa na anafanya kazi gani? Ni mwalimu tu na ako na gari tayari. Kwani mimi nilirogwa? Ninakimbia hata mimi nachukua, naenda kwa loan, ninaomba loan ya bank, inakataliwa. Ninaenda kwa ofisi, hawa wazee wanajua vile ya kutafuta kwa ofisi. Naenda ofisini natafuta, inakataliwa. Naenda, nilikuwa kule Watamu baba. Naenda wapi? Inakataliwa. Mpaka naambia Mungu, kwani si mimi umeniajiri tayari kanisa? Nini mbaya sipati loan ya kuendesha gari? Mungu alifunga mipaka hiyo yote, akafunga. Kuna wakati hata nilienda nikachukua loan kidogo, kuja kuangalia ile gari nilikuwa nimetamani haitoshi. Nikaamua kuweka, ninakatwa deni lakini sijanunua gari bado. Mungu alizuia mipaka yote ile mpaka wakati ule ambapo nilikuwa nimepata kitu cha muhimu sana ambaye inaitwa mke. Vijana mko hapa? Vijana wa kiume mko hapa? Hebu niwaambie, kuna madeni zingine unaweza ingia kabla hujaoa na utaoa nyani. Hebu niwaambie tu wazi wazi, kwa sababu ya kutafuta mambo ya dunia hii. Ha? Unasema kabla hata sijaoa nataka nikuwe na gari, nataka nikuwe na hii, nataka nikuwe na hii. Ha? Alafu wale wenye wanakuja sasa kutembea pamoja nawe ni wale wameona nini? Gari. Hawajakuona wewe kama mume. Wameona hiyo gari wanataka kutembea ndani hapo. Alafu hiyo gari ipate ajali siku moja ndio utaelewa mambo ya dunia hii yanafanya nini? Yanapita. Kwa ushuhuda wangu tu mfupi, hebu niwaambie watu wa Mungu, Mungu alifunga hiyo njia mpaka akahakikisha siku ile nimefanya harusi. Harusi ikakamilika, miezi 2 haikupita ndiye akanipa sasa gari. Ndiye akanipa sasa. Ni ushuhuda saa zingine ya kiupuzi, lakini huwa mimi napenda kusema wakati wote mtangulize Mungu. Wakati mwingine tena nilikuwa sijazoea kutoa zaka. Kama washiriki wa Mungu tu, kuna wengi hatujazoea kutoa zaka. Kuna wakati nilikuwa sijazoea kutoa zaka. Nipate tu bahati mtu anirushie pocket money ya 5,000 siku moja. Unasema, hii si ilikuwa bahati yangu. Hii inaingiana direct na ile suti nilikuwa natamani kununua. Ninashika hiyo 5,000 yote, napeleka supermarket, natoa suti navaa, naenda naye. Alafu baada ya wiki 3 tu hivi, ninapotembea kanisani, singenge inaguza longi. Inaguza longi ya hiyo suti ambayo hata sijapeleka dry cleaner, nimevaa tu mara 3. Inararua kutoka hapa mpaka hapa nyuma. Inabidi ninaenda kwa fundi, najaribu kumwambia kuna vile unaweza poteza hii nini alama hii hapa. Fundi ananiambia, oh, pole sana. Suluhisho tu ni kuiwekea kiraka kidogo. Ile suti yangu na 5,000 ambayo nilibahatika juzi inaenda hivyo hivyo. Sababu hiyo suti tena longi yake siwezi kuipata. Watu wa Mungu, hebu niwaambie, Nilipoamua siku moja nikaambia Mungu, iwe hata ni 100 nimepewa ama nimejipatia mahali popote, lazima nitoe fungu la 10. Iwe hata ni 200, ni lazima nikutangulishe. Kitambo nifikirie hii 200 nataka kufanyia nini, tayari nishaondoa shilingi 20 ya Mungu. Na hata nashukuru Mungu kwa hii mtandao inaitwa CFMS. Sababu unapoipata saa hiyo uko na uwezo wa kuitoa saa hiyo hiyo. Unajua watu wa Mungu, hebu niwaambie, kutokana na historia yangu mwenyewe, ninapata amani zaidi ninapojua kwamba tayari ya Mungu nishatoa. I feel so much at peace. Yeah? Last week kuna marupurupu nilipewa, wacha niwaambie tu waziwazi. Nilipewa kidogo na nikajua kwamba hii marupurupu hata kabla sijaripoti nipewe, tayari ninajua nitapewa. Nikaingia tu kwa ile savings yangu kidogo nikatoa hiyo. Nikamwambia Mungu, hii najua ninaenda kupewa hii. Haya ndio hii zaka tayari. Wacha nitoe kwa pesa yangu ili ninapopewa ile hiyo sasa sina deni na nani? Na wewe. Na hebu niwaambie watu wa Mungu, kila wakati nilifanya uamuzi wa namna hiyo, hata kabla sijamaliza hiyo kwenda kupewa hiyo, tayari Mungu amefungua njia nyingine. Kuna wakati nilitamani kufanya masters hii masomo kwa wale wasomi wako hapa. Nikachukua loan ya mwaka wa kwanza. Nilipomaliza hiyo loan ya mwaka wa kwanza, watu wa benki walikuwa wanakata mpaka inabaki 2,000 kwa net payslip. 2,000 hivi. Uzuri sikuwa nimeoa wakati huo. So hiyo 2,000 ingesukuma tu mwanaume kivyake. Ikafika mwaka wa pili, sasa karo inataka kulipwa mwaka wa pili. Nikaambia Mungu, okay, si tumeamua na wewe kwamba chochote ninapata hata kama ni kidogo itakuwa ni yako. So hata hii 2,000 tayari wamekata ile ofisi, kuna allowances bado nitatoa kwa hii. Unajua huko wachungaji huwa wanakatwa yao juu kwa juu, lakini kwa basic. Ile allowances wengine Mungu ametuachie tu aone kama tutakuwa waaminifu. So namwambia Mungu hata kwa hii ndogo nitatoa tu bado. Nikamwambia lakini jua tu hivi, mimi nahitaji school fees ya mwaka wa pili. Kwa sababu tayari ninakatwa loan ya mwaka wa kwanza. Siwezi chukua loan nyingine, itakuwa negative. Kaambia Mungu, wewe ona jinsi utakavyonisaidia. Deal tushaunda na wewe, yoyote ambayo unanipa ninakutolea. Fungu la 10 na sadaka. Haikuchukua hata wiki moja kabla ya kufunguliwa shule, nikapigiwa simu na mkubwa wangu kule, wakati huo nilikuwa Eldoret Pastor. Nikaambiwa na Elder Dana Gwena, Jared, kuna hoteli fulani kule Watamu, nataka tuende utusaidie kule. Mimi nikafikiria nikasema, okay, hiyo hoteli kazi yangu itakuwa nini? Nataka uende utusaidie kuwa manager kule. Nikamwambia okay, ni sawa. Nitajuaje vile mambo iko huko? Unajua hiyo swali ninamaanisha nini? Nitajuaje vile mambo itakuwa? Ninamaanisha nini? Mshahara. Mzee akasema hapana, usijali, wewe sema tu umekubali, nitume kwanza call, hiyo mengine tutasuluhisha baadaye. Mimi nikakubali juu nilijua, si niliomba wiki iliyopita, Mungu amefungua tayari. Kwenda kufika huko nikagundua hiyo mshahara inatosha, number 1, nichukue loan nyingine nilipe sasa madeni yote ya shuleni. Number 2, itanipatia hata ya akiba ya kuweka ili niende kulipa mahari. Watu wa Mungu. Mnasikia hiyo? Mungu alijibu mara ngapi? Mara mbili. Unajua niligundua wakati mwingi ni vizuri kutoa ushuhuda ikiwa ni mambo ya Mungu. Don't be shy, give a testimony. Ili watu wa Mungu wajue kwamba it is not a joke. Sio mzaha. Unapoamua kuweka mambo ya Mungu mbele, kufanya mambo kwa njia ya Mungu, Mungu anakutetea.
Amen.
Haijalishi wewe ni nani. Iwe wewe ni mama mjane na watoto watatu, wewe fanya mambo kwa njia ya Mungu, utajionea majira yake. Do things in God's way. Unajua nini watu wa Mungu? Siri ambayo inafanya watu wengi wasiweze kubarikiwa kwa hali yao ya kiroho au ya kibiashara au ya familia au ya masomo ama nini, ni kwa sababu hawafuati njia ya Mungu. Alafu kisha wanamlaumu Mungu. Wanakosa kufuata njia nzuri ambayo Mungu ametupatia kwa neno lake. Alafu mambo yanapotendeka ya kujaribu kutunyorosha kwa maisha yetu, kwa sababu ni Mungu anaruhusu. Hebu niwaambie waziwazi, sisemi huwa ni lazima iwe hivyo.
Lakini wakati mwingi Mungu anaweza ruhusu upoteze kazi yako ili mawazo yako yageuke yamrudie yeye. Mungu anaweza ruhusu ulalishwe flat General Hospital, ukitazama roof wiki 3 ukiwa umeketi mgongo karibu inavunjika, ili uweze kutazama juu na umtazame nani? Mungu anaweza ruhusu chochote, lakini sio lazima, watu wa Mungu. It doesn't have to get there. Niwaambie jambo moja ambaye nilizungumza na Mungu kwa unyenyekevu. Niliambia Mungu, tafadhali, kwa ile mafunzo ya maisha yangu ambayo ungependa nipate, nisaidie niweze kuyapata kwa njia nyepesi. Help me to learn them the soft way. Mnaelewa hiyo? Wakati mwingi kama Wakristo tunafurahia kujifunza kwa ile njia ngumu, kwa sababu unajua nini? Hebu niwaambie habari njema. Mungu amefanya mpango wa kuhakikisha kila mmoja wetu tukikubali, siku moja tutaenda tuurithi ufalme wa mbinguni.
Amen.
Kila mmoja wetu. God has made a provision to ensure all of us, jinsi tulivyo, if we will accept, will one day walk through the pearly gates. Lakini unajua hiyo njia inategemea jinsi wewe unavyoamini, jinsi wewe unavyotii, because kusudi la Mungu hangependa hata yeyote apotee katika kanisa hili. Ha? Na unajua jambo moja ambayo ni shetani anatumia kutupiga vita sana ni kitu ambayo inaitwa ubinafsi ama uchoyo, selfishness. Ha? Hiyo ndio silaha kubwa ambayo shetani anatumia kutwanga haswa watu wa Mungu, na wakati mwingi ametuangusha chini watu wa Mungu. He has made us fall down. Hebu niwaambie watu wa Mungu, sasa hivi tuko katika vita, na vita hiyo ni dhidi ya shetani. Na hebu niwaambie watu wa Mungu, ikiwa kuna vita, ikiwa kuna silaha nzito ambaye watu wa Mungu wanaweza tumia kumshinda shetani, ni silaha inayotokana na Roho wa Mungu, inaitwa silaha ya how do I put it? Selflessness. Pastor, unipe hiyo kwa Kiswahili. Ni ngumu.
Ukosefu wa ubinafsi
Ukosefu wa ubinafsi. That is the greatest weapon we can use against the devil.
ama kujikana binafsi.
Kujikana nafsi. Ha? Selflessness. Ndio maana Mungu anaposema uniweke kwanza, tafuta kwanza ufalme wa Mungu, lengo la Mungu ni kuondoa ubinafsi kwa maisha yetu. Kwa sababu hebu niwaambie kanisa, kama kuna mtu asikie, hebu mwambie asikie jambo hili tu peke yake, alafu arudi kulala. Asikie hii peke yake, hii peke yake tu. Hakuna mtu binafsi ama mchoyo atakuwa kule mbinguni. Na hata sasa hivi, si unajua kuna binadamu kule mbinguni? Waadventista wa Sabato, mnafahamu kwamba kuna binadamu ambao tayari wako kule mbinguni?
Musa hapo.
Mnajua Pastor nani?
Musa
Musa. Mnitajie, sio mmoja peke yake, kadhaa wako tayari huko, waliozaliwa kama wewe na mimi. Wa kwanza Elia, Musa, Enoka. Kuna mwingine wa maana sana ambaye ni binadamu pia naye, Yesu mwenyewe. Mbona mnasahau? Yesu mwenyewe alichukua umbo letu la kibinadamu na tayari anatuwakilisha kule mbinguni kama binadamu mwenzetu, ha? Akitutetea kule mbinguni. Binadamu hao wote pamoja na malaika na viumbe vyote vilivyo mbinguni hawana ubinafsi. Hakuna, in heaven there is no selfless creature. Kila mtu anaishi kumtumikia mwenzake. Unasikia hiyo watu wa Mungu? Yes, and God is preparing you and me. Mungu anakuandaa wewe na mimi kuweza kuishi pamoja na wateule hawa mbinguni. Ha? Alafu wewe bado unashikilia ubinafsi, unakataa kurudisha zaka na sadaka. Unajua wakati mwingine si ati tunasahau. Unasikia watumishi wa Mungu? Si ati tunasahau, tunafanya nini?
tunapuuzia.
Tunakataa, tunapuuzilia mbali. Kuna wakati mwingine rafiki yangu, hebu niwaambie tu wazi wazi, rafiki yangu mmoja aliwahi niambia, ambaye alikuwa rafiki wa karibu sana. Nilimwambia Jared, mimi niliamua nitakuwa natoa zaka na sadaka kwa kamilifu. Project yoyote ya kanisa nita support tu. Lakini ilipofika wakati fulani Nikagundua Mungu alininyang'anya tenda ambaye nilifaa kupata. Tenda tu kabisa, ni mwanabiashara huyo rafiki yangu. Kuanzia hiyo siku nikaambia Mungu tu wazi wazi. Niliketi tu chini na hasira zangu. Nimekosa tenda ambayo ilikuwa karibu nimeipata hivi ikanyakuliwa. Nikasema Mungu alikuwa wapi hiyo tenda ikiponyoka? Kuanzia leo Mungu kaa ukijua ndio hii pesa niko naye lakini sikupi. Aliniambia hivyo wazi wazi. Sasa niliambia Mungu, si unaona ndio hii. Ndio hii savings niko naye, nilifaa nitoe zaka, lakini hii sikupatii. Ulininyima ile pia mimi sikupatii. Na sitaki kujua kuanzia leo kila mtu ashike line yake. Baada ya miezi 6 hivi, huyu rafiki yangu ananieleza sasa. Akaniambia baada ya miezi 6, ndugu yangu Jared, nilitafakari maisha yangu kwa hii miezi 6, nikagundua number one. Number one kabisa, anasema hii kwa kushtuka mdo, ndoa yangu ilibomoka. Number 2, kampuni yangu nikaifunga. Number 3, watoto wangu walifukuzwa mashule zote waliokuwa naye, ikabidi niwarudishe mahali pengine ambaye sikutaka hata mwenyewe. Miezi ngapi? 6. Akaja kwangu tukaomba pamoja naye, nikamwambia sasa siturudi tu mahali uliwachia siku ile. Turudi tu, hakuna haja ya stress nyingi. Unasema uliongea na Mungu wako ukamwambia haiwezekani tena. Sasa mwambie kutoka leo inawezekana.
Amen.
Mnajua hilo neno inawezekana, eh? Akasema kuanzia leo Mungu, yote ambayo umenipa, iwe niko na kazi ama sina kazi, ninakupatia. Si mambo yalianza kunyooka mwenyewe. Yeah, alitoa wazi, yalianza kunyooka na bado yanaendelea kunyooka hata mpaka sasa hivi. Watu wa Mungu, weka mbele mambo ya Mungu. Hebu tusome tu fungu moja ambayo iko katika kitabu cha Hagai. Hagai 1. Iko siku ambayo watumishi wa Mungu wana wa Israeli walipata shida fulani. Naenda kutamatisha sasa. Hagai 1, ningependa uanze, anzia tu fungu la kwanza msomaji.
Katika mwaka wa pili wa Dario mfalme, mwezi wa sita, siku ya kwanza ya mwezi, neno la Bwana lilimjia Zerubabeli mwana wa Shealtieli, liwali wa Yuda, na Joshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, kwa kinywa chake Hagai nabii kusema.
Aha. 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 Yes. Mhm. Mhm.
Mstari ni wa pili, mtu wa Baba.
Aha.
Bwana wa majeshi asema hivi, ya kwamba watu hawa husema, huu sio wakati utupasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana.
Mhm. Mhm.
Mstari ni wa tatu, mtu wa Baba.
Aha. Mhm.
Ndipo neno la Bwana likamjia kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika?
Mhm. Simama hapo tu. Wacha tuelewe tu kile Mungu aliwazungumzia kanisa la kale. Mungu wacha nitoe historia tu fupi. Kuna wakati ambapo huyu mtumishi wa Mungu alikuwa anaishi Hagai, na ni wakati ambapo baada ya kuchukuliwa utumwani ama matekani, watu wa Mungu walikuwa wamerudi. Na kwa hivyo Mungu alikuwa amewapa tayari jukumu wana wa Israeli kufanya nini? Tumesoma hapo. Kufanya nini? Kujenga hekalu la Mungu ambalo lilikuwa limeharibiwa. Mungu akawapa nafasi ya kuweza kujenga, lakini kwa sababu hawa walikuwa mateka, kila mtu akaamua heri nijitetee kwanza. Wacha niende nishughulikie nyumba yangu. Tumekuwa mateka miaka mingi sana. Sasa tumerudi, ni afadhali tujitetee kwanza. Na kwa hakika zaidi ya miaka 20 watu wakajenga nyumba zao, wakarudisha maboma zao vizuri, wakazirembesha vizuri sana, lakini hekalu la Mungu wakaliacha hapo miaka 20 ikiwa imebaki hivyo hivyo. Ndivyo Mungu akamwamsha nabii wake Hagai, akamwambia Hagai, nende ukawazungumzie hawa. Na mtumishi wa Mungu umesoma, akasema fungu la 4, Jehu, hebu rudia. Je.
Je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika?
Aha. Mhm. Aha, Mungu akawapa shauri ambaye ni amri pia. Aliwaambia nini? Fungu la 5.
Neno linasema, basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu.
Aha. Sasa aha. Zitafakarini njia zenu. Mungu anajaribu kuwaonyesha tangu mlipoanza kutenda mambo yenu kwanza, mkaacha ya Mungu. Haya, tafakari njia zenu jinsi ambavyo imekuwa kwa hizi miaka 20 tangu mtoke kule, imekuwa vipi? Fungu la 6.
Neno linasema, mmepanda mbegu ninyi mkavuna kidogo,
Aha. Umepanda eka 300 unapata mahindi ya eka 5 peke yake. Endelea.
mnakula lakini hamshibi,
Unakula lakini haupati kutosheka.
mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji, mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto, na yeye apataye mshahara apata mshahara naam.
Aha. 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 Haya, sikia hiyo kwanza. Sikia hiyo kwanza hiyo. Ah, watu wa Mungu, hiyo ni fungu ambayo Waadventista tumelisoma. Najua mnalijua. Haya, sikia sasa, nasema unapopata mshahara inafanya nini?
Naye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka.
Aha. Unasikia hiyo? Umepata mshahara inaingia kwa mfuko ambaye imetoboka toboka. Inamaanisha nini? Inamaanisha nini watu wa Mungu? Hebu tuamshane. Inamaanisha nini? Inapotea. Sitaki uinue mkono juu, lakini nauliza swali hili. Ulijibu tu ndani ya moyo. Kuna wakati ambaye wakati mwingine ulikuwa na 10,000, alafu kidogo kidogo unashangaa na hii pesa imeenda wapi? Si ati imeanguka chini. Ulikuwa na 10,000 taslim ndani ya mfuko yako, alafu unashangaa labda yule mjomba wako amekuja mgonjwa, akakuja akahitaji kidogo. Yote ingine umefanya kwa kusaidia, lakini ile kusudi ulikuwa unalenga nayo unagundua imefanya nini? Mungu anawaambia wana wa Israeli, hebu sasa mzitafakari njia zenu. Iwe ni mazao haikuleta ya kutosha, iwe ni chakula hamshibi, iwe ni vinywaji hamtosheki, iwe ni manguo hampati joto. Hiyo yote mnafanya kwa sababu mmetangulisha njia zenu kwanza. Ha? Unajua watu wa Mungu, tukisahau mambo ya Mungu, haswa sisi wa Kristo ambaye tunamtambua Mungu wa mbingu na nchi, ambaye anatupa uhai hata sasa hivi, na tusahau njia zake, hebu nisiwadanganye, tunajiweka katika hali ya kufa na kupona. When you forget your God and put your things first, you are risking your own eternal destiny. Because you know, unajua, na tunakosa kuamini Mungu. Hebu tukariri fungu ambalo linatambulika dunia nzima hata na Waislamu. Hebu tukariri wote. Kwa maana jinsi hii Mungu hata ili hapo ili kila mtu afanye nini? Amwaminie, asifanye nini? Bali awe nini? Unajua nini watu wa Mungu? There is only one condition. Only one condition. You need to believe in what God says. Amini kile Mungu anasema. Mungu akisema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, haya yote mtazidishiwa, anamaanisha hivi, nyumba yako haifai kuwa inameremeta zaidi kuliko nyumba ya Mungu. Unajua kule nyumbani, wamama kule nyumbani wetu wanapenda kuweka vitambaa namna hii kwa viti. Vitambaa nzuri sana. Huwezi rembesha nyumba yako na Mungu amekupa kipawa hiyo na ukose kuja kujitoa, iwe wewe ni semazi ama wewe si semazi, kuja kurembesha madhabahu hapa. Ukasema siku hiyo, mchungaji, mimi nimejitoa, vitambaa yote yenye mtaweka hapo ya purple ni mimi nitaleta, na nitawashawishi wamama wenzangu wengine, mwingine alete ya gold, mwingine ya pink, mwingine ya whatever, tuhakikishe imerembeka pale madhabahu, imekuwa sawa na jinsi mimi narembesha kwangu. Ha? Yawezekanaje nyumba yako unaiweka kipaumbele, unachukua loan mzima, unajenga nyumba, unasema hii by the end of this year ni lazima nikuwe nimeimaliza. Alafu kija kanisani hapa, hata kujinyima tu kidogo, kutoa hata kama ni mshahara wa mwezi moja, ama kutoa jambo ambalo ni ya kujinyima kwa hakika, sio kurudisha tu kidogo.
Kusema wacha watu wa Mungu wapone. Shika hiyo. Kanisa la Mungu lijengwe. Mimi nitasimamia mabati 16. Mimi mwingine nitasimamia misumari yote ambayo itahitajika hapa. Mwingine aseme mimi nitasimamia rangi ambayo itahitajika. Mwingine aje aseme unajua nini, kule kwangu nina miti. Nina miti. Na kabla sijamaliza kujenga yangu, ninatolea Mungu yake kwanza. Njoo mchungaji, chukua hizi miti, nenda mziuze. Ama kama mnahitaji kujengea kanisa, tumia. Alafu ukishapatiana hivyo, unarudi sasa kwa unyenyekevu kwa Mungu, naambia Mungu, haya, si unaona jinsi nimefanya jinsi ninavyoweza. Si basi unitetee, hata mimi nataka nyumba ya ghorofa. Ni ngumu ni vibaya kuambia Mungu ukweli. Mbona tunapenda kuwa wanafiki wakati mwingine? Eh? Ningependa kuuliza hapa kama kuna wenye wanataka kujenga nyumba ya ghorofa, lakini watu hapa watasema huyu ni anajiringa huyu. Lakini hebu inua mkono ndani ya roho yako. Wale wanataka kujenga, oh, wewe umeamua basi. Eh? Unajua hatufai kuwa wanafiki tukimwomba Mungu mahitaji tulio nayo. Unasema Mungu, kwa hakika nina watoto hapa lakini ni kama hawaelewi vitu shuleni sana, lakini nilikuwa nataka hata mmoja wao akuwe daktari Mungu. Hata kama saa hii haelewi hesabu vizuri, lakini mimi nataka awe daktari tu. Ni maombi ambayo hata huwezi tajia jirani yako kwa sababu atakucheka. Atakucheka, atasema, nani huyo nataka akuwe daktari? Oh, Jeremy huyo. Okay, sawa. Endelea tu kuomba. Ndani ya roho anacheka. Sababu anajua hiyo upumbavu wako naye ni sawa na ile ulikuwa nayo ukiwa shuleni. Na unakuwa na haya ya kuongelesha Mungu wako, kumuomba kile unachohitaji. Hebu niwaambie watu wa Mungu, kwa mambo ya Mungu yatangulize mbele, kisha njoo miguuni pa Yesu na uzungumze naye wazi wazi kama rafiki. Mwambie ningependa watoto wangu wakuwe hivi na hivyo na vile. Na mwambie Mungu, ninakuamini. Umesema nini? Nitoe zaka na sadaka? Ndio hiyo. Siwezi tafuna zaka. Ndio yako. Umesema nifanye nini? Okay, sina pesa. Basi mimi ninajitoa kama kijana, nije nitoe kazi yangu ya mikono. Kama kuna watu wa mkono wanahitajika kushikilia mabati, kufanya nini, kukoroga simiti, pastor wewe niambie ni lini mimi nakuja. Na nitaitoa bure na mtanilipa. Ile mngelipa mtu ya mkono, nani ndio mtu ya mkono? Mimi. Nani alisema ni lazima ukuwe na pesa ndio usupport kazi ya Mungu? Halafu Mungu anatazama, anaona mtumishi wake mnyenyekevu amejitoa kwa hakika, amesema ni Mungu kwanza. Mungu anasema basi sasa wacha nimuonyeshe kwamba yeyote anayenitanguliza hata yale hakutarajia atayapokea. Watu wa Mungu, ninawaomba kwa unyenyekevu mno, hebu tumpe Mungu sifa na utukufu wake kwa kumweka kwanza. Ombi langu ni kwamba ikiwezekana, kupitia kwa njia ya Mungu, Quinquennium hii isiishe. The next 1 year or 2 years kabla kanisa hili halijaisha na roof, tiles, madirisha, milango ya maana, public address system yenye imefiksiwa kwa ukuta. Mnasikia mzee? Nawapatia njozi nzuri sana ya kanisa hili. Nishaona tayari mahali utaweka speaker moja. Unaona kwa hiyo kona hiyo? Unaona hapo hiyo? Yes, yenye ina face upande huu. Haya, alafu hapa mbele, unajua hapa mbele kutakuwa na ukuta fulani, nishaiona tayari. Hapa mbele tutaweka screen 80 inch. Nasikia mzee? Nani ndiye in charge of communication? Itawekwa hapa mbele hapa hapa.
Amen.
Nishaiona tayari. Alafu itakuwa inamulika na upande ule, kwa sababu kanisa hili ni kubwa, kutakuwa na lingine linaangalia upande huu. Na kuna kitu moja mtaongeza pia, sijui ni pale juu ama ni wapi. Kuna mahali mtaweka Mother's Corner, ili hata wamama wakinyonyesha watoto wao vizuri, mnaweka mpaka na glass, wanaweza sikia, unaweka speaker nyingine huko ndani. Wanaweza sikia watoto wanapiga nduru, lakini kanisa la Mungu liko kimya. Hawezi sikia. Hiyo yote itakuwa hapa ndani. Lakini ni lazima watu wa Mungu waamue kumtanguliza Mungu mbele. Nimepata habari watu wa Mungu, nimepata habari kwamba watu wa Mungu katika kanisa hili wamejinyima ajabu. Kuna wale wamejitoa kikamilifu, wamesupport kazi ya Mungu. Kwa hakika wamejitoa ili hii simiti iwekwe hapa, hizo machuma hizo. Kuna wale wamejitoa tayari. Hawa waliojitoa Mungu awabariki sana. Ikiwa hujapata nafasi hiyo siku ya leo, Ningependa kukupa nafasi ya kujitoa kwanza moyo wako ili tuweze kuomba pamoja nawe. Tunapoenda kwa kipindi hiki, I want to pray for you. Isikuwe ni mara ya kwanza. I want God to literally give you a testimony. Mungu akupe nini? Ushuhuda wa kibinafsi. Isikuwe wewe unasikia tu maushuhuda za watu wengine. Unasikia, oh, aya, yule alifanyiwa hivi, huyo Mungu akamfanyia. Nataka Mungu akupe yako wewe mwenyewe. Na iwe ni ushuhuda ambao utakuwa unajirudia, Mungu akiendelea kukubariki unapoanza kuanzia siku ya leo kuweka mambo ya Mungu mbele. Na siku ya leo mambo ya Mungu ni kanisa hili. Amina? Kanisa hili. Hebu nione wale ambao wanasema kwa hakika Mungu, mambo yako nataka kuyatangulisha kuanzia leo. Even if I am risking my life. Hata kama kazi yangu itakuwa katika hali ya kutingishwa kwa sababu ya kutunza Sabato. Hata kama familia yangu itakuwa na changamoto kwa sababu nimeamua kurudisha zaka na sadaka. Ninaomba Mungu unisaidie. Na unaponisaidia, hebu unipe ushuhuda wa kipekee ya kuonyesha kwamba kwa hakika tayari umeshika mkono wangu. Wangapi wako na ombi hili? Nani ambao? Hebu naomba tusimame. Simama watu wa Mungu. Just stand up. Na nataka tunapoomba, Pastor utakuja. Niliombe Pastor njoo. Pastor Girinde njoo kwa niaba ya wachungaji ambao wako hapa. Sijui kama kulikuwa na wachungaji wengine kando ya mchungaji wetu hapa kanisani na Pastor Kerage, kulikuwa na wengine? Ni hao tu eh? Haya, sasa kwa niaba ya hawa watatu, Pastor utazungumza na Mungu. Wakati tunaomba watu wa Mungu, we are not joking. Ninaomba kwamba Mungu akuonyeshe tunapoomba sasa hivi hali ile ambayo utajinyima, whichever way you need to sacrifice. Na waambie Mungu, nataka kabisa unionyeshe wazi, mimi mwenyewe nisichague, wewe nionyeshe tu jinsi nitakavyojinyima ili nyumba hii yako iweze kuonyesha utukufu wako. Zungumza naye. Alafu ikiwa uko na hitaji lolote ile, nataka uiambatanishe na ombi hili ndani ya moyo wako. Ambia Mungu, sasa sikia, wewe niambie tu kile unataka nitoe kwa sababu ya kanisa hili. Na baada ya kuitoa Mungu, ninaomba bila uoga wowote, mwambie Mungu wako, ninaomba tafadhali ile madeni ambayo niko nayo, tafuta njia yote ile uniondolee. Hiyo ni mfano tu nimetoa. Ninaomba Mungu tafadhali, hii ndoa yangu ambayo nimekuwa niking'ang'ania sana, Mungu ninaomba unitetee. Ombi ambaye wewe peke yako na Mungu mnaweza sikizana. Mungu, ninapojitoa siku ya leo ili kukuweka kipaumbele kwa zaka na sadaka, kwa kujenga kanisa lako, kwa kujitoa kutumika katika kanisa lako, ninapofanya uamuzi huo sasa hivi, hebu nitetee. Kuna kijana yangu anavuta sigara, anakunywa madawa ya kulevya, hebu ona vile utamuokoa. Tell God whatever the need is. Wakati mchungaji anapoomba, be serious, we are not joking. I know God will give you a testimony. Amen. Mungu atakupa ushuhuda. Mungu atakupa ushuhuda. Wangapi wanasema kuanzia leo ninaweka Mungu kwanza? Nisaidie Mungu, mimi ni mdhaifu, mimi ni mchoyo, lakini kuanzia leo niondolee, nikuweke kwanza. Amina. Pastor, hebu tuombe.
Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa sababu ya neno lako ambalo limekuja kwetu kwa njia sahihi. Asante kumtumia mtumishi wako Jared kwa njia ya ajabu. Na neno moja tu ambalo tumelipata ni kwamba Bwana, tunahitaji tukuweke wa kwanza, na endapo tutakuweka wa kwanza, basi jambo lolote ambalo tutakuuliza utatutendea. Sasa Bwana, watu wako katika kanisa hili la Mabera Central wamesimama kwa miguu yao wakihitaji kwamba watetee, wakihitaji kwamba Bwana wetu wakutangulize wewe kwa vyovyote ambavyo umewapatia. Naomba kwamba kila mmoja umpatie ushuhuda wake, ili baada ya muda usio mrefu turudi mahali hapa na kusema hakika Bwana anasikia na Bwana ametenda.
Amina.
Kuna wale ambao ni wagonjwa, naomba kwamba Yesu uweze kuwaponya na wao wawe na ushuhuda wa kuamini kwamba waliposimama katika mchana wa leo uliwasikia na ukawaponya.
Amina.
Kuna wale ambao Baba yetu wamesimama kwa sababu wanatabika kwa ndoa zao, naomba neema yako iwatoshe.
Na siku nyingine wasimame hapa na kusema hakika kuna Mungu wa mbinguni anayesikia. Baba yetu, kuna wale ambao wanahangaika katika biashara zao na wakati mwingine wanashindwa wataanzia wapi wamalizie wapi. Naomba kwamba wape njia, maana wote wale ambao wanakutegemea, wale ambao wanaokutumaini, wale ambao wananyenyekea chini ya kiti chako cha enzi, hakuna siku na waaibisha kwa njia yoyote.
Amina.
Sasa Bwana, naomba kwamba ufungue milango kwa ajili ya watu wako, miradi yao ifunguke mahali popote ambapo watapeleka mikono yao kufanya kazi, hata kama ni katika mashamba, washuhudie baraka zako za ajabu.
Amina.
Wale ambao wako shuleni, hata watoto wadogo wanafunzi, wanapojinyima kwa sababu ya kazi yako Yesu, wafanikishe katika elimu yao. Mwisho wa yote, andaa maisha yetu kwa sababu ya kurudi kwa mwanao mara ya pili. Kwa jina la Yesu aliye Bwana na haki yetu tumeomba.
Amina.